Poa,
Shilingi kwani?
Endeleaje saizi?
salama kidogo.
Ya, tulisikia kwamba unaumwa. Vipi kwa sasa hali yako ikoje?
Ila naumwa, ila afadhali kidogo.
Nifanyie 7,000.
Afadhali kwa sasa. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua labda kwa
Nitakujia huko kesho asubuhi maana ningali nauguza kidogo.
Mi sijui kwa sababu jana nilikuwa kufua, nimekaa nafua hapa nikazidiwa.
Nitakuja kesho asubuhi kuachia hela yako.
Ikabidi nimpigie simu mume wangu aje anichukue, kunichukua hapa nilikuwa siwezi hata kutembea.
Nakuja kuachia pesa kesho asubuhi.
Nilikuwa nalala tu, yaani hadi hivi sijakuwa na nguvu za kutembea.
Ya. Oh.
ulikuwa unashindwa hata kutembea? Ila tetesi za watu bana, mashabiki watu wanasema saizi ya Ami Queen tumboni kuna kitu, ndio maana. Unasemaje labda wewe? Ongea ukweli Ami Queen.
Hamna kitu.
Maana sio kawaida yako hiyo unajua.
Watangazie sasa hadi kila mtu ajue kama ana kitu eti.
Hapo tuambie ukweli bana. Unajua hayo mambo sio matangazo, lakini
Ndani mwangu kila mtu aje ajue me. Bro, kama ni kitu mtakionaga tu, kama sio kitu basi yote tum Mungu. Tu.
apewe Mungu nini? Unajua bana, za chini ya kapeti ni kama ile aliyosema Harmonize na Kajala kwamba kuna kitu fulani, na ni kweli kilikuja kutokea. Ndio kwa maana tunataka kujua pia. Si unajua bana, sio rahisi kwa sababu Ami Queen ameingia hapa alikuwa mzima mzima hivi, lakini ikatokea hivyo, sintofahamu ile ya mpaka Follow anaitwa ghafla ghafla kwenda kumchukua akiwa anafua yuko tabani nini. Bwana Ami Queen vipi lakini?
Muulize Follow.
Wewe una majibu?
Mimi sina majibu.
Follow. Sema Follow bwana, ongea kama mwanaume mwanangu.
Mwanaume, si unajua mimi ni mwanaume tena, yani tena bonge la mwanaume ndo mimi hapa.
Tena najielewa au vipi?
Sana sana tu.
Bwana Follow, kuna jambo fulani tunataka tufahamu pia kutoka kwako. Changamoto zipi ambazo labda ulikutana nazo kwa nafasi ile ya uimbaji ambao Rebo aliimba mkiwa ndani ya nani show ambazo mlizozifanya kule Kongo? Labda changamoto zipi mlizipata kwa sababu Rebo hakuwepo afu zile nyimbo mliperform?
Hamna changamoto zilikuwepo kweli kama kawaida, si unajua panapo kazi hapakosi changamoto. Ya, pale tunaenda tunapeleka mwanamke tofauti na Rebo tofauti na Uba, kwa hiyo watu walimshakia sana, sio mwenyewe, watu waliongea sana, lakini tunaona hakuna budi tukawaelekeza jinsi hali halisi ilivyo, tukaeleweka na kazi kaenda tu kama kawaida.
Ya, ni kweli kwamba tulipata tetesi kuwa kuna binti fulani ambaye mlimuokota kule au mlimpata. Yeye alikuwa ni mtu ambaye mtoka naye huku au kule kule ndio mliona huyu hapa anafaa, anaweza akaperform nafasi hiyo.
Tumetoka naye huku tumeona ni mzoefu sana nyimbo zetu, tukaona hata tumpeleke labda anaweza akatusaidia kwa vipengele fulani, na tukaenda naye.
Huku tunataka kumfahamu anapatikana wapi na anaishi maeneo gani. Tunataka kumfahamu kabisa yule binti ambaye aliweza kuperform kwa nafasi ya Rebo na nafasi ya Uba.
Yeye anaishi FM pale ni daki ya Brother DM. Anaishi FM
Kabisa.
kabisa yani.
Kwa aliweza kukava nafasi zile pale akaperform fresh kabisa, akaenda kama Uba anavyopiga na Rebo anavyopiga.
Hawezi kaenda kama Uba au Rebo, hapana. Alienda kama yeye tu. Ameenda kama yeye, tuseme ndio hivyo, alipambania zile nafasi za Uba au Rebo, lakini tuseme hakukizi mahitaji kama jinsi alivyotaka. Hapana, tuseme amefanya kama jinsi alivyotakiwa afanye, lakini hakusimama nafasi ya wale kama jinsi wanavyofanyaga. Ya.
Labda kwa mapokezi ya watu, labda mashabiki walivyowapokea nini, watu wote kwa ujumla kule ilikuwaje labda kwa ujumla?
Sisi tumepokelewa vizuri, tumepokelewa vizuri kabisa. Na kila kitu kimeenda vizuri kwa kumshukuru Mungu kwa sababu tumefanya kazi vizuri na tukaimaliza vizuri.
Moja ya tetesi kwamba kuna watu walisema kuwa kuna sehemu mnaenda kufanya show mkatupiwa mawe nini vitu kama hivyo, labda viliweza kutokea pia kwenu kwa sababu Diamond alifanyia kitu kama hicho.
Watu wa kufanya hivyo ni True Lion ndio anaweza kufanywa hivyo. Unajua ndio bado wasanii wadogo. Ndio alikwenda kufanywa hivyo, sio sisi bro. Sisi ni wasanii wakubwa sana.
Hapo tulipata tetesi kuwa True Lion na nyie kuna vitu fulani ambavyo vilitokea. True Lion waliwatangulia ili wawaharibie sifa kabisa, wafanye wao wapate mashabiki wengi, nyie mwende kufanya nyuma. Labda ilitokeaje baada ya wao kutangulia na nyie kwenda nyuma, ilikuwaje kitu kama hicho?
Yawezekana walikuwa wanaenda kwa nia hiyo, lakini kufika kule wakafeli. Maana hakuna walichokifanya bro. Nisiwe mnafiki au nisikuwe kama nawaponda wadogo zangu, wale ni kama watoto wangu wa kazi, nimewakuza follow kama follow. Lakini wadogo hakuna walichokifanya kule. Walifukuzwa. Maana walitaka kuiga sana mastaili, waliimba ngoma za watu ila wakafukuzwa.
Hakuweza kutokea labda mambo ya hatari baada ya kufika kule, labda mkawa mmezozana, kwa sababu tulisikia kwamba mlizozana nyie baina nyie kundi mbili mliweza kuzozana kule. Akiweza kutokea kitu kama hicho?
Tujazozana. Na tuseme tu pale kulitokea machangamoto ya wasanii wengine walipatapata na matatizo.
Ya, lakini tumekuja salama bro, tunamshukuru Mungu.
Vipi labda ulionaje mashabiki wa kule na mashabiki wa huku, kuna tofauti gani labda?
Pale ni pakubwa kushinda hapa. Kwa hiyo pale kuna ushabiki mkubwa kushinda hapa sana. Maana pale ndo kuna watu wengi zaidi, hapa kuna watu wachache sana, naweza kafikia watu ambao walipo kule.
Ulipata nafasi labda kutembea barabarani nini, watu walikuwa nyomi nyuma, ulikuwaje kitu kama?
Nilitembeaga na gari ya, nilikuja na jela watu sana, kuna wengine walipotea, wengine waliumia. Ya, ndo kama hivyo. Kwa hiyo tulipata watu wengi sana sana. Ya.
Okay, labda inapotokea fursa nyingine labda ya kufanya show Kongo, wewe una feel vipi? Unaweza kurudi uenda kufanya tena au labda uliona mambo yalikuwa tofauti
Mambo yalikuwa fresh, lakini mimi kurudi Kongo tena siwezi nikarudi.
kufanya show,
Ya kufanya show siwezi nikarudi. Maana yatosha vile.
au labda wakupeleke sehemu nyingine tofauti na kule ulipoenda kufanya show?
Popote pale tuseme zone ya Fizi yote visa vile inanitambua nishafika. Labda tuseme Mabukavu, Kinshasa, naweza kujaribu kama ngoma zangu zimeshatoboa kule, naweza nikafika, lakini sidhani sana kwa sasa hivi mimi kuingia Kongo au kuendea kuwatenda yote Kongo kwa ajili ya show. Sijakuwa na mawazo bro, sio mnafiki.
Vipi, ulituma linki?
Mna sijatuma link.
Kutuma linki?
Ya.
Walikuteua vipi labda kuwania nafasi ya nani na hujatuma linki?
Ya, kuna msanii wangu ambaye alituma linki, Dalton Guja alituma linki. Kwa Dalton kutuma ni kama mimi, tuseme tu nimetuma linki kwa sababu Dalton kutuma ni kama mimi.
Kwa huko nafasi ya Dalton ndio ulichukua nafasi hiyo ya kuweza kuwania nafasi hiyo.
Dalton ametuma linki ya kwetu sisi True Music. Akaenda akatuma pale kwa ajili ya True Music. Kwa hiyo aliona alipotuma Dalton ni kama follow ametuma tu. Ndio vitu vikaenda kama kawaida na nikachaguliwa, nikateuliwa kama kuteuliwa kwetu tunavyosema. Ndio hivyo sasa hivi nasubiria matokeo yatakayotokea ndo hayo. Si unajua kila kitu ni Mungu, kila kitu kumshukuru Mungu, tunakumuomba, tunachokifikiria kitimie. Yeah.
Vipi labda kati yako wewe na Emoda kuna issue gani inaendelea kati?
Kama issue gani hivi? Sina muda tu tuko fresh.
Unatoka ufike, Emoda hajafika hapa.
Ameshafika bro, muda anaenda Kigoma alipitia hapa kuniaga. Ameshafika hapa nyumbani.
Kwa saizi Emoda iko Kigoma.
Ya ndo kama isharudi hajanipatia taarifa, lakini aliniambia eti sijui Jumapili atarudi, ila hajaniambia kama ameshafika hapa au bado angali kuko njiani. Lakini nadhani sasa hivi muda atakuwa ishatimba hapa kama sijakosea.
Kwa unaambia vipi labda mashabiki zako kwa sasa kuhusiana na swala la tuzo, awadi ambayo inakwenda kutolewa sasa hivi? Wewe unawania nafasi ya kwanza ile ya kuchukua best artist. So unawaambia nini labda watazamaji wako au mashabiki wako wote kwa ujumla?
Mimi nitawaambia tu washiriki kwenye mambo ya tunzo, wakaribie tu pale, wakaende kututazama, kutucheki, watakayechukua, watakayefeli, labda haijatimia siku yetu ya siku feli au kufanikisha, itakayokuja tutafeli na tutafanikisha kama jinsi inavyotakiwa. Ila tumshukuru tu Mungu na nawaambieni tu karibuni nyote mkakaribie kwa vipengele ambavyo viliteuliwa sisi wamoja, kuanzia msanii bora, full kama full, rapper bora au mama, kundi bora, True Music, wimbo bora Enjour pale, na msanii wa kike bora ni Rebo alivyoteuliwa pale. Ningeomba sana mtusupport kwenye hizo sehemu, tutoke nafasi zote au nusu au popote pale tutakapotoka tu kwa nguvu yenu nyinyi mashabiki mnaonicheki kwa muda huu. Yeah.